Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama. Oh.
Kitu gani kinakufanya ushinde uvumilivu ukamwambia tena siyaweza na ujauzito wangu? Uone sasa kama unaharibu.
Si ndo yale mambo yale nilikuwa namweka sawa yale.
Au unamweka sawa vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe lazima unielewe mimi. Hii kitu ilitakiwa mimi na wewe mtu yote asijue.
Kafa. Yuko hai.
Hapo kazimia tena. Sikia. Umeelewa? Ulichokifanya kubali kwamba umekosea.
Sasa sikiliza Zunde. Hapa titi for tati.
Titi for tat.
Ukinichukia na kuchukia. Titi for tati.
Ha?
Yani hii wewe Baba Juma wewe ulimwambia.
Mimi mwambie Baba Juma.
Yale maswala ya Baba Juma mimi nichanganyikiwa mtoto huyu.
Sasa kuchanganyikiwa ndio uje kumwambia huku. Wewe una uhakika gani?
Sasa sikiliza, mimi nishalibwaga, nishalibwanda kiujumla.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, ule ujauzito kule ukitoka ule. Umeona ule ukitoka ule ujauzito, utaulipa.
Hiyo don't worry, nitabeba, nitakubebea.
Hiyo sawa.
Kafa tena. Kazimia.
Mimi na wewe tutajuana baadaye, sikia.
Mimi jamani, tumbo la uzazi.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Sasa tunafanyaje swala hili?
Wewe tumbebe utende tukakaa naye pale wote wawili.
Wapi?
Sasa si kwenye upepo.
Wawili.
Ndio.
Jamani mwanangu lakini hajafa.
Bibi wewe. Wewe bibi wewe.
Hajafa lakini. Jamani mwanangu hajafa lakini.
Wewe unamuona kani kafa sio mpaka anastuka stuka.
Huyu atakuwa bado.
Hii ndo zimu yake mpya sasa ikakuja nayo.
Yote umetaka wewe kwa sababu umekuja kuniambia habari zile na mimi nikasema bora niseme tu.
Yaani nini? Huko kama kelele zimeendelea na ziendelee hivyo na mpaka afe mtu humu ndani. Afe kipa, afe beki na refa juu. Pumbavu, mimi ndo siawezi mtupeni.
Tutajua sio hivyo.
Odi odi naingia. Nyumba hii tunakimbilia.
Sio kama ni na nini, yani hapa wewe hapa.
Niko na ndugu zangu wamebanana.
Toki na tutajua hapa mambo yanakuaje.
Hatuwezi kugundua.
Yaani hapa wewe ni wewe.
Mama Pili ndo mganduaji. Hapa leo tunagandulika.
Tembea taratibu Masantula, usije ukaniumiza.
Odi odi tunaingia. Jamani. Odi odi tunaingia.
Unaweza ukajijua na matatizo baba, kumbe kuna watu wana matatizo chungu mzima.
Ibani.
Hii kama Kilimanjaro vipi?
Mbona kichuguu?
Kama tembo kadondoka. Unaona?
Ibani.
Basi.
Jamani shida hili jamani.
Ha?
Mwanangu jamani. Jamani Pili. Pili kazimia tena jamani kama mwanzo. Pili. Pili amka.
Sasa ndio hata uzoeleke.
Jamani. Ndani ya dera.
Zunde mchuja nafaka. Tuongee kidogo, samahani.
Sawa bwana Kidodi.
Pili jamani taniua na presha mwanangu.
Zunde njoo tuzungumze.
Na mimi nije.
Landana.
Amka basi uone maajabu kwenye dira.
Mama na nini?
Pili amka uone maajabu, shingo moja, vichwa viwili.
Zunde, hebu njoo kuchemba. Njoo kuchemba kaka. Zunde. Mianguko hiyo yote ndugu yangu, hebu kwanza niambie kwanza ndugu yangu chanzo nini? Mbona watu wanaanguka anguka tu kama?
Yaani mimi mwenyewe sielewi kitu chochote kiukweli kabisa. Toka asubuhi ni eka eka mpaka sauti saizi inaanza kunikauka kwa sababu hii nyumba imeingiliwa na kitu gani? Kuna muda fulani hapa, umeelewa bwana, nakuja nasikia watu wanagombana.
Kugombana, kumbe mama na Pili wanamchangia nani? Wanamchangia Siawezi. Complain, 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 yule Siawezi kazima. Kuzima. Sasa mimi namhangaikia Siawezi. Tatizo nini? Mbona imekuwa hivi? Au kapigwa kwenye kile kiumbe? Sijui unanielewa vizuri bwana.
Ndio.
Huku nyuma huku nasikia tena sauti, nakuja namkuta Pili naye kazimia. Sasa kazimia nini? Kwa hiyo maana mama Pili alivyomtoa huko naye kaja kumpiga au imekuwaje? Lakini sasa kuna jambo moja nahisi utakuwa ni mshtuko ambao umemshtua sana Pili. Mama Pili kamwambia Pili kwamba Siawezi ana ujauzito wa Zunde. Tatizo ndo limeanzia hapo.
Ibana.
Sijui anataka nini mkeo.
Kaiweka live.
Live kabisa, kaiweka bila chenga, mwenye kwambia mubashara.
Ndugu yangu sasa hivi vita. Unaona wale nimekuja nao wale? Wako ndani ya dela moja.
Sasa imekuwaje mpaka umeingia kwenye dela wale kama kuku?
Bwana nimetoka na umbali ndugu yangu wale Zunde.
Vile vile. Hawajapigwa picha kweli?
Uya.
Sasa ile kama wamegandana wale.
Yaani wale kama wamegandana, mimi ndio nimeongea maneno haya ndugu zangu sasa nyinyi kama mmegandana.
Imekuwaje wameingia sasa?
Ngoja mimi niutangazie humu. Mambo ya ugomvi ugomvi tu. Yaani eka eka na kwambia ukapita huko umemkamata huko.
Kila hali hii.
Masanzo yuko ndani ya dela. Hali hiyo. Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Usiongee kwa kufurahi, tuna matatizo bado yanaendelea huko.
Of course hilo nalijua. Sasa cha kufanya hapa ndugu yangu, tuweke sawa. Kwa sababu unajua wana ugomvi mkubwa wale.
Sasa wa kuweka sawa ni wewe.
Yaani litakuja kutokea bomu hapa ndugu yangu, litakuja kulipuka, ugomvi utakuwa mkubwa, familia itafarakanyika, itafarakanyika.
Yaani mpaka sasa hivi ambaye hana tatizo lolote, yuko safi, hana kitu chochote cha kugombana na mtu ni wewe peke yako.
Ni mimi. Of course. Hiyo mimi naikubali.
Sasa wewe ndio kusimama kwa ajili ya kuongea na watu wote. Twende tukasaidiane.
Sawa. Sasa mimi nitasimama kama padri. Nasoma misa.
Sawa.
Au sio bwana?
Haina shida.
Basi.
Yaani sisi.
Hichi kile kitimtimu.
Sisi.
Ibane.
Ni kama hivi
Pili. Jamani, wewe Pili, hebu nyamka basi jamani.
We bi mkubwa sikiliza.
Pili.
Mimi hapa sitaki kujua kama mambo ya pili wala tatu. Hebu niambie kuhusiana na Masantula na yale matatizo yote nataka kujua hapa ili nijue zangu mbivu zipi na mbichi zipi.
Wewe bwana usinichanganye bwana mimi wewe.
Eh?
Usinichanganye nakwambia. Yaani mimi nachanganyikiwa mwanangu. Yaani nachanganyikiwa mwanangu kazimia, unakuja kuniambia mambo si nini nini.
Kazi 100, kazi 300. Na mimi yangu haya hapa mbona yananichanganya? We mtu kuchukuliwa bwana ni vizuri. We kumbe unajua kila kitu kuhusiana kwamba mtu katembea na mtu.
Hapo kwenye bwana, hapo kwenye bwana hapo. Hapo kwenye bwana hapo. Yaani hapo kwenye bwana hapo.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Mimi mwenyewe na hasira zangu. Na hasira zangu.
Sasa una hasira zangu na mimi mwenyewe kitakujifanya mimi mwenyewe na hasira zangu, na hasira zangu vile vile. Naambie mbivu zipi kuhusu Masantula na mbichi zipi kuhusiana na yule mwanamke. Mama Pili. Mama Pili tutakosana.
Wewe bwana mimi na wewe tutakosana zaidi.
Na kuheshimu nitakuvunjia heshima.
Yaani mimi ndo siogopi kabisa.
Eh?
Yaani hapo nishachanganyikiwa. Mimi mwenyewe na matatizo yangu. Baba Juma kanisaliti. Sijategemea mimi kanisaliti kwa mimi sijategemea.
Hainihusu hiyo.
Bibi. Bibi ukija. Vile kazimia tena. Jamani. Mimi usiniambie kabisa habari hizo.
So nisikwambie.
Wewe unaniambiaje habari hizo? Mimi mwenyewe na matatizo yangu najua kabisa.
Sasa huko unaenda kutafuta nini nawe?
Eh?
Anachanganya. Anachanganya.
Mimi mwenyewe
Leta simu yangu.
Eh?
Ovyo mtu mzima asidi malaika wa motoni, simu yangu inakuhusu nini? Acha nikazimie ndani mimi.
Umezimia.
Eh?
Jamani. Kwa mwanangu kazimia kwa eh?
We nawe badala uchukue hiyo simu, uchukue hiyo simu kwa sababu unajua huyu mbwa tunataka tumuue.
Eh?
Umekaa yapi anakusibu?
Jamani.
Baba Juma ndo kakuchiti na huyu mwanamke. Badala uchukue simu tupate ushahidi, umekaa pale umejilegeza.
Sasa mimi nilijua kama umezimia kimchongo.
Kwenda zako huko.
Mimi nilijua kama umezimia kwa mchongo.
Toka.
Wewe naambie kuhusiana na huyu.
Eh?
Nani?
Kuhusiana huyo mimi si.
We nawe mambo ya zamani ya nini dada?
Yaani kwa mimi kuhusiana na huyo mimi hata sielewi.
Nasikia mambo ya zamani huko. Tu tuko na mambo
Wewe
Eh.
mapya.
Wewe ongea na mtu wako kwenye dira.
Nyamaza. Songea naye, nyamaza.
Zo.
Nyamaza.
Kila watu wana matatizo yao, kila mtu ana matatizo yake, kila watu wana shida zao. Hebu acha nao.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Wewe unaona mashida yanayotokea hapa ni madogo madogo haya?
Umezinduka.
Basi na sisi twende ndani tukatoane.
Nini?
Tukatwane.
Dela.
Umeniuzi kinoma noma. Umeniuzi kinoma noma, badala uchukue simu, umeishikilia hivi, umeshikilia kama yai.
Mimi nilijua umezimia kiukweli.
Kwenda.
Eh?
Napata tabu
Mama!
tu mtawe.
Eh?
Sasa kumbe inawezekana kuchanika.
Eh?
Jinga.
Eh? Jamani, sasa ile ya simu naona imekuwa ndogo. Hii kiboko.
Nini?
Eh?
Hii nyumba haija, yani hii nyumba haijapoa. Hii nyumba niliondoka nikaenda nchi za nje nikijua utamdhalilisha mwenzio, nikajua mambo
Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa huyu.
Mama.
Yaani kwa jinsi niliyokutana nayo, kwa jinsi ule mwanaume wangu wa zamani nilivyomwacha, alivyopauka, alivyofubaa, sitamani hata mwingine aingie kwenye uex na mimi, kwa sababu ninajijua nyota yangu. Nikikuacha tu umeshuka kimaisha. Sikiliza Masantula, hivi sio vijembe, hii nakupa reality. Sio, unanielewa? Mimi na wewe kuanzia sasa hivi ugomvi basi, kwa sababu tuliyakuta hapa ni makubwa kuliko yetu. Unajua unaweza ukaenda hospitali una tumbo lako la miezi 9 kubwa kabisa, ukawa unalia uchungu, alafu kaangalia kitanda cha pili kuna mtu kazaa watoto watatu mapacha. Wewe uchungu wako inabidi urudi ndani, na ndo mimi sasa. Kwa haya tuliyoyakuta uchungu wangu umerudi ndani, baba wewe nimekusamee. Kwa kuthibitisha nimekusamee. Kiss me. Napenda.
Ndio maana nilikwambia mke wangu, mpenzi wangu, kuna vitu vingi vya kufuatilia kwenye maisha vyenye mipango ya maendeleo ya duniani na jamii inayotuzunguka.
Kweli. Kweli.
Unaona bwana? Kwa hiyo kwenye maisha kunahitaji kuwa umakini, sio jambo lile lile tu dogo unarudia tena. Kitu kimoja unakiendesha mara mbili, mara tatu, vitu kimoja mpaka inafika kipindi unaonekana bwana wewe unaonekana kama ni mtu fulani mzembe mzembe.
Mapenzi baba, mapenzi.
Hebu angalia kwa kauli ya Mama Juma, mama yake Pili, na sijui Baba Juma akajikanyaga vipi, sijui kamkosea nini yule mama, hasira alizozionyesha, na anasema mwenyewe kwenye kinywa chake atamuua Baba Juma, atakufa mdogo mdogo.
Ndio. Nimemuona. Mdogo.
Baba Juma anakufa mdogo mdogo, na sijui atampa sumu ya aina gani, sijui kama ni ya mende, chura, papasi, muona bwana, panya, panyabuku, ya kuchola inapatikana hapa.
Mdogo. Mdogo. Mimi nimeyasikia maneno ya Mama Pili. Mama Pili katoa maneno makali kama hayo kwamba anataka kumuondoa yule baba.
Sijui atampa sumu gani.
Sasa hili kama picha. Na tena picha lenyewe la Kihindi masaa 3 mpaka 5. Kinachotubidi sisi kukaa kutulia, kuangalia Sterlingi nani, adui nani, anatokea ubabani ama ukeni.
Ndio au mamani. Ngoja tuone.
Unajua kapo nzuri ni ile kapo ambayo kwenye shida ipo, kwenye raha ipo, kwenye ombea ipo, kwenye kusutwa ipo, kwenye madeni ipo, lakini kwenye vitu vingine pia ipo.
Kwenye raha ipo. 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 Ndio ipo, ndio ipo.
Ndo sie.
Sasa Mama Pili, mbona nikusanya hivi kama ngano rafiki yako?
Na kukusanya hivi vipi? Eh? Hivi wewe unajielewa wewe kweli? Una akili timamu wewe? Wewe kweli mume wangu wewe. Mambo unaonifanyia unaona mazuri? Wewe wakwenda kweli kutembea na siwezi? Eh?
Mimi
Kweli? Kweli wewe mume wangu mimi hata wewe.
Mama Pili, Mama Pili.
Wewe ndio, kwani Mama Pili nani? Mama Pili ndio mimi au?
Jamani, jamani nyewe watu wa habari. Mimi nimeenda kutembea na siawezi.
Wewe mimi wakati nachukua simu pale nimeona, yani hiyo ina ushahidi.
Mama Pili, mimi nani Mama Pili mimi nimetembea na siawezi mimi.
Nini? Ndio manake.
Mama Pili mimi kumleta siawezi hapa inakuwa nongwa. Na kumleta siawezi hapa ni vitu vya ushirikiano familia nzima.
Usiniambie kwamba inakuwa, usiniambie kama inakuwa nongwa.
Leo mimi nitembee naye yule mtoto jamani, mimi Mama Pili umenikosea heshima jamani.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Tena wewe una bahati, mimi ningekuua wewe. Yaani wewe mimi ningekuwekea sumu ya mamba ukafa kabisa kwa mambo ulionifanyia. Wewe kwenda kutembea na siwezi.
No.
Jinsi ninavyomheshimu mimi kweli.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani heshima yangu yote imepotea pale, si ndio maana yake? Eh? Heshima yangu imepotea mimi, nakuuliza wewe, heshima yangu imepotea mimi pale Baba Juma.
Mama Pili, Mama Pili wewe bwana, usisikilize, usipende kusikiliza ya watu. We ngoja, we nani kakwambia hilo jambo?
Yaani mimi nini?
Nani kakwambia hizo habari?
Mimi mwenyewe nimeangalia kwenye simu, nimeona kabisa message, nimeambiwa kabisa message nimeziona. Wewe unataka kuniambia nini?
Kwenye simu ya nani?
Unataka kuniambia nini nakwambia?
Kwenye simu ya Siawezi mimi nimemtumia message mimi.
Message nakwambia nimeziona, hata kama ndo nimeambiwa lakini uhakika.
Hii Mungu wangu kasimame na mimi ukawe shahidi yangu jamani.
Baba Juma, ukitaka nikutoe roho, ukitaka nikuwekee sumu ya mamba, Baba Juma mimi nitakuua.
Hii bwana nyinyi.
Baba Juma nitakuua na nakwambia kabisa. Usiletee hizo habari nakwambia. Yaani hamna kitendo mimi kinachoniuma kama kusalitiwa. Baba Juma, sijui nikunyanyulie wa.
Mama Pili, mama Pili, mama Pili wewe, zambi.
Yaani naona kama Baba Juma.
Zambi
Dhambi ya nini sasa?
ya kusingizia.
Kusingizia nini?
Zambi ya kusingizia unavunja wewe mimi sijatembea naye mimi.
Kusingizia nini Baba Juma?
Siawezi mimi nikatembea na siawezi mimi na utu uzima wote.
Ndio maana umemleta. Si ndio maana yake? Demu wako. Demu wako nakuuliza.
Sasa mambo ya makubaliano jamani.
Makubaliano ya nini?
Familia nzima.
Kwamba wewe kwa nini umetembea naye? Kwa nini umetembea naye? Hivi unajielewa wewe?
Mama Pili, mama Pili.
Mapili nini?
Unajua mimi nina kisukari?
Mimi kisukari kinaniuza. Mimi hata wewe una kisukari, una kichumvi, si una pilipili, una kitu gani? Mimi sijali ujue.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Zunde,
Abe
unajua sisi watu wazima, alafu umri unaenda na tuko kwenye hii ndoa muda mrefu tu.
sana.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Mme wangu kipenzi, wanaume wangu wa muda mrefu ninayekupenda, mengine sitaki kuyajua. Hebu nielezee vizuri kinaga ubaga cha hii mimba. Ni kweli wewe hii mimba ya Siawezi ni ya kwako?
Mimba. Mi bwana siwezi, sina mimba yake. Yaani hajawahi kuwa na
Sijasema wewe una mimba ya Siawezi. Nimekuuliza mimba ya Siawezi ni ya kwako?
sito, yaani yule pale ana siku tatu toka alipokuja hapa. Sawa. Na Baba Juma ndo kakamleta mimi hapa simjui. Lakini alipokuja hapa alikuwa na lake.
Ngoja nikwambie mume wangu. Relax. Relax. Najua huna kigugumizi. Kwa hiyo relax. Take your time, okay? Take your time and tell me. Na hamna shida. Wewe niambie taratibu tu nitaelewa. Relax babangu. Huna kigugumizi, niambie tu taratibu kwa upole na upana na ukubwa.
Kwani Pili unataka kuniua mbo unanifanyia hivyo? Yaani unavyoongea uko serious sana afu umetoka Kenya.
Na nataka tu kujua. Kwa sababu sio
Yaani unakuwa kama mtu una experience na mauaji.
na nini? Hamna.
Yaani jinsi unavyoongea hivyo unaongeaje bwana hivyo kama advocate? Maana yake ni nani kama tunataka kuhukumiana.
Mimi nataka tu nijue ukweli.
Wewe usiongee ile ongea yako, mimi najua kabisa hii ngoya hii ya masiala hii ya kweli.
Mimi niko serious na maisha.
Haya basi yule pale ana deni lake ndo anatudai.
Siawezi anawadai.
Sasa ndio maana alikuwa anasema iuzwe hiyo nyumba, mimi nikasema nyumba haiwezi kuuzwa.
Zunde, ngoja nikuulize kitu. Siawezi anawadai bei gani ya kufika hatua auze hii nyumba umekaa kimya, ya kufika hatua kwamba ana mimba? Kwa hiyo deni ndo lilifanya akapata mimba au ni kitu gani? Hebu niweke tu wazi, short and clear.
Mimi nazungumzia deni.
Aha.
Sijazungumzia kuhusu hiyo mimba.
Sawa. Bei gani?
Mimba mimi sio yangu. Siku tatu mtu kaja hapa kweli?
Sawa. Haina shida. Iwe ya kwako, isiwe ya kwako, relax. Nachotaka kuuliza, anadai bei gani?
300,000.
300,000. Sawa, mimi nimetoka ke.
Tufanye 400,000.
Anadai bei gani? 300,000 au 400,000?
Tufanye 300,000.
Zunde. 300,000 au 400,000? 300,000.
300,000.
300,000. Nimetoka Kenya mimi nina hela. Sio kwamba mnaniona nimekaa hapa tu, mimi nina hela.
Basi tufanye 500,000.
Zunde ni 300,000. Usinichezee akili. Kuwa serious.
300,000.
Mimi niko very serious hapa.
Akipewa 300,000 yake ni sawa kabisa.
Mimi nina hela. Hiyo 300,000 nimpe 300,000 aondoke. Hiyo mimba kama umesema sio ya kwako, basi na isiwe ya kwako. Na ikija kwenye kipengele cha kwamba mimi Siawezi amenisimamia, Anataka kubishana na mimi au kuongea na mimi, nataka nikuone umetoa makucha, umekuwa kama mbogo, umekuwa kama mbwa mwitu mwenye njaa. Sitaki kumuona mwanamke yeyote ambaye ananipazia sauti. Sijui tu kama tumeelewana au kama bado uniambie ili nijue natumia njia gani kukuelewesha. Navyoongea nawe paza sauti, yani ongea kama unaongea na, yani paza wanaume wako.
Nimekuelewa.
Sawa, mimi nitatoa hiyo 300,000.
Ah, sawa. Unatoa sasa hivi?
Hata sasa hivi.
Geng. Yaani unajua sisi tuna raha. Eh? Kuna wenzetu wana makubwa.
Lakini
Kuna wenzetu wana makubwa Masantula. Wewe unafikiria yule Pili akija kugundua kwamba siyawezi ana ujauzito wa Zunde, hii nyumba itakalika, nyumba itakuwa ndogo hii.
nami ndo najiuliza itakalika hiyo.
Naona mambo ni makubwa.
Ni makubwa. Kweli ni makubwa. Sasa hapo ulikuwa unashauri labda tufanyeje? Maanake na kweli
Haya mambo mtu unajua unaweza ukaona ya kawaida lakini sio ya kawaida. Yaani laiti kama mimi ndo nikigundua mwanamke wako ana mimba, kitu cha kwanza nitachokifanya, wewe unakula sumu ya panya lile tumbo la wewe mwanamke, naenda kulitoboa toboa.
sasa hapa Zuu tunahangaika sana. Tunafanyaje fanyaje aweze kujua tunafanyaje fanyaje?
Aweze kujua.
Hiyo Pili tunaanzaje anzaje?
Kwa nataka tumwambie Pili.
Sasa sasa tutakaa muda mpaka bora jua tukikima mwingine zikuendelea.
Kweli, lakini hiyo pointi ili tukimwambia sisi atatutoa kwenye ubaya, kwa sababu tukimficha mambo akija kugundua mwenyewe tutajitia pia kwenye ubaya. Wewe mwanaume, kichwa cha familia, kichwa cha kila sehemu, wewe ndo kamwambie.
Mwanaume ni moja, lakini ushoga ni mbili. Wewe ndo mwanamke mwenzake, mkikaa mnaweza mkaelewana, kwa bora uanze wewe, afu mimi nakuwa kama backup. Kwa hiyo unapoongea mimi nachombeza chombeza, chombeza chombeza mpaka mambo yanaenda sawa.
Asa mimi atanielewa, maana mimi ataona kama mwanamke mwenzake tu na porojo porojo, ila wewe rahisi kukuamini.
Maana
Au shoga una nguvu.
ushoga una nguvu.
Ushoga una nguvu eh?
Ushoga una nguvu.
Kwa hiyo nikae niongee naye mimi.
Yaani yeye ukiongea
Simama! Simama panya mweupe wewe.
Ibale.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, KITIMTIM, KITIMTIM,